Kama alivyoahidi Harmonize kuja na ngoma mpya. Hakuahidi kama atakuja na video pamoja na audio, ila alisema ataachia ngoma mpya, na anazungumzia SingleAgainRemix ambapo amemshirikisha msanii kutoka Nigeria Ruger. Yes, Ruger amehusika kwenye ngoma ya Harmonize SingleAgainRemix. Tayari ameshaiachia, ameiachia leo saa 3 asubuhi, ameiachia mapema kabisa na watu wanaendelea kuburudika nayo huko mtandaoni YouTube. Sasa hii ngoma bana, nimeiangalia kwa umakini kabisa, lakini kitu cha kwanza kabla sijakwambia chochote kuhusiana na hii ngoma, unatakiwa kujua director wa hii ngoma ni mwanamke. Yes, ni my girl DirectorPink kutoka Nigeria pale, amehusika huko ndani kwa namna moja ama nyingine. Hata characters niliowaona hapa ni Nigerian, sawa. Nafikiri hii video ilifanyika Nigeria. Kipindi kile ameenda Nigeria ndo ilifanyika video, na nafikiri ilifanyika kwa muda mfupi sana kwa sababu location zake sio complicated location. Kwa maana ya ni location za ndani tu, sijaona location ya nje. Exactly. So yeah, big shout to Director Pinky, yeye ndo amehusika kufanya video hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini pia Director Pinky, if you don't know, ndo director aliye direct video ya Alikiba inaitwa Jealous. Jealous, Alikiba featuring Mayakun au Mayakun. Ile video, yule aliye direct ile video ndiye aliye direct hii video ya Harmonize. And of course kwa Nigeria ni director mkubwa na amefanya kazi na wasanii wakubwa sana kama wakina Chike, na wengine wengine wakina Mayakun na wengine wengi tu. Director Pink amehusika kudirect video zao. So yeah, once again Director Pink kwenye video ya Harmonize, Ken kawekwa pembeni kidogo, so amehusika Director Pink. Na hii video inavyoanza bana, ni kama single club. Wenyewe wanajiita single, nisome hapa. Inavyoanza kabisa, wamekaa kama kwenye chumba hivi wanajadiliana watu walio single, inaitwa single support group. So ni group la watu ambao wako single. So Harmonize ikafika time yake ya kutoa story. Nafikiri ni kama vile kwa watu ambao wanaenda kuwaona ma therapist and then wanakutana kwa pamoja, wanaanza kuelezeana changamoto zao. Yani huyu anasema nini anakipitia, huyu anasema nini anakipitia. So yeah, na Harmonize video yake hii ya SingleAgainRemix amechukua idea kama hiyo, yani kwamba singles wanakutana wanapiga story ilivyokuwa, mpaka mtu akajikuta ameend up kuwa single. So yeah, Harmonize ndo anaanza, "One day I used to call my mama to tell her that I'm falling in love." Najua mnajua ngoma ya single wanavyoimba. I don't know how to sing, but I can tell you how they sing things kwenye nyimbo zao. So yeah, Harmonize anaelezea sasa, anawaelezea hao masingles wenzake kwamba jamani, kuna siku nilimpigia mamangu ili nimwambie kwamba nimedondokea kwenye penzi la binti mmoja, lakini mamangu alichoniambia ni kwamba ni mapema sana mimi kudondokea kwenye mapenzi. By the way, nimependa the idea kwamba wamekaa wanaelezeana na the song inaonekana kama anamuelezea mtu. So Pink alivyokuja na idea, kwa maana ya director alivyokuja na idea hiyo ya kuwaweka kama kwa therapist, imekuwa njema sana kwa sababu ime make sense kwamba anawaelezea watu fulani kilichomkuta. I say, hii ni video ambayo inaeleza sana, yani inaeleza sana. Become one of the biggest song ina deserve kwa sababu inajielezea vitu vingi sana ambavyo vinaendelea kwenye jamii sasa hivi. Anyways, speaking of Ruger, kwenye pati yake yeye kaanza kuimba kwenye dakika ya 2 na sekunde ya 10 mpaka dakika ya 2 na sekunde ya ameanza dakika ya pili, okay, let me see. Na sekunde ya 10, right? Okay, let me see. Mpaka ya 21 hivi. Mpaka dakika okay, dakika ya 2 na sekunde 10 mpaka dakika ya 3 na sekunde 11. So ameimba kama sekunde 11 fulani hivi. Hajaimba sana. Ameimba kidogo tu, lakini aloyaimba huko ni hatari. Anajielezea mtoto wa Kinigeria, anajielezea sana kwamba mimi bana, mimi baby girl sikuwa nimefall na wewe, wala mimi sio yule soulmate ambaye unataka kukutana naye, ulikuwa una wish kukutana naye. Mimi bana, kwanza kipindi chenyewe cha summertime hiki nataka nikajaribu Vitu vipya huko, ni time ya ku hook up na watu wapya huko. So I'm single, you know, I'm single. Na hapa inaonyesha yuko na girlfriend wake kwa therapist. Girlfriend ni kama analalamika kwamba the man hayuko vizuri kwenye mahusiano, you understand? Kwa sababu this is a new part on the song. Kwenye remix sasa hii ndio imekuja kuongezea maana zaidi, kwa sababu hizo nyingine zote anazoimba Harmonize si ndo zilikuwepo tangu kwenye single ya mwanzo ile. So Ruger anakuja kujielezea hapo. Kwa Harmonize yeye inaonekana kama yeye ndo kaumizwa na nini, lakini kwa Ruger inaonekana kama yeye alitaka ku hook up tu na mwanamke, lakini mwanamke kama akafall ile ile, alafu yeye ndo anamwambia, "Yo baby girl, just go, me I'm single, you know that I'm single, do you know that I'm single? Time, this is summertime, I want to hook up with new girls out there, so it's time to make, jiggy jiggy time." So yeah, ni video fulani hivi ambayo ukiitazama inajielezea. Labda sijui kwa sababu nishaitazama, so nikimute hata sauti nikiwa naiangalia hivi naielewa, lakini utaona kwenye hii club ambayo anaelezea Harmonize ni kama anakumbuka mambo yalivyokuwa yeye na girlfriend wake, yani girlfriend anamchachafya, unajua zile yani kila siku maneno. So end of the day ikaja tu akaenda kuwa single. So anawaelezea marafiki zake ambao wako kwenye hiyo singles support group, na hawa pia wana stori zao, kwa sababu unaona kwanza wanavomsikiliza kwa makini ni kama wana relate na wenyewe kwenye yeah, unaona, you see. So siwezi nikakuwekea video kwa sababu ya copyright, lakini nitajitahidi kuziweka hizi picha ili uelewe vizuri, right? So yeah, Harmonize ameweza sana, lakini pia big shout to my girl DirectorPink bana, ameweza kabisa kwa sababu ni director wa kike ambaye amefanya video nyingi sana kwa nchini Nigeria na kubwa ambazo zimeenda viral. Ni video nyingi nzuri alafu zimefanya vizuri pia. So Harmonize anaingia kwenye list ya wasanii kutoka Tanzania ambao wamewahi kufanya video au kufanya kazi na DirectorPink. Huyu ni director kutoka nchini Nigeria na nafikiri ni yeye na Alikiba. Kama kuna mwingine okay, labda sijafuatilia kwa ukaribu, lakini yeye na Alikiba, I'm sure of it, ndo wamefanya kazi na DirectorPink na kazi zao ndo kama hivyo unavyoona. Kama nilivyokuambia Alikiba ni Jiras akiwa na Mayokun au Mayokun, msanii wa Davido yule. Alafu Harmonize ndo hii hapa Single Again Remix ambayo OG ile aliifanya Director Ken, na kama kawa unajua Director Ken kila video akifanya lazima aonekane. Believe me or not, kila video anayofanya Director Ken utamuona kwenye video, lakini this one DirectorPink sijamuona, and sio utaratibu wake pia, na it's not a case kwa sababu kila mtu ana utaratibu wake wa kufanya kazi, right? So yeah, DirectorPink amehusika, na natamani nione asilimia za ambazo unazipa ama, I mean, ambazo unaipa hii video ya Single Again Remix, lakini pia ngoma yenyewe Ruger alivyopita, mi kwangu ameua. Na wewe kama una taarifa tofauti na nilizo nazo mimi kwamba huyu mshikaji kaua huko ndani, just drop your comment there. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Yes, hii ni E-Trending ya Rick Media. Just like that, I'm done. Bye bye.